Guys, it's another day, it's another time, na naomba nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa cha Zingatio. Na kama kawaida utakuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Tafadhali naomba uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Bila kusahau, ningependa kukukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Karibu. Wakati fulani, mwalimu na mwanafunzi wake walitoka kwenda matembezini. Baada ya kutembea kwa muda, walifika shamba ambalo mwanafunzi aliona jozi ya viatu vilivyochakaa mno, vilivyoonekana kuwa ni viatu vya mkulima maskini ambaye alikuwa akijiandaa kurejea nyumbani kwake baada ya kazi ngumu sana ya siku hiyo nzima. Baada ya kuviona viatu hivyo, mwanafunzi huyo alifikiria wazo la kujifurahisha na kusema, "Mwalimu, unaonaje kama tukichukua hivi viatu na kuvificha alafu tukajificha nyuma ya kichaka na kungoja mkulima aje? Itakuwa ni furaha sana kuona mshangao wake wakati ambao hataweza kuvipata viatu vyake." Mwalimu alijisikia vibaya, akamtazama mwanafunzi wake na kusema, "Mwanangu, si vizuri kufanya mzaha wa kikatili namna hii na mtu fukara." Mwalimu alifikiria kwa muda, kisha huku akiwa na tabasamu usoni mwake akasema, "Mwanangu, nina wazo zuri zaidi. Kwa nini tusiweke pesa kwenye kila kiatu chake na kujificha nyuma ya kichaka, halafu tuone jinsi mkulima atakavyofanya? Atafanya nini akizipata hizi sarafu kwenye viatu vyake vilivyochanika?" Mwanafunzi alitaka tu kuona mwitikio wa mkulima maskini, kwa hivyo akafanya kile mwalimu wake alichomwelekeza afanye. Kisha wote wawili wakajificha nyuma ya vichaka kuona mwitikio wa mkulima. Mkulima alimaliza kazi yake na kufika mahali alipoacha viatu vyake. Alipoingiza mguu wake kwenye kiatu, alihisi kitu kigumu kwenye kiatu chake, na alipokagua akakuta sarafu. Mkulima alishangaa sana kuona sarafu kwenye kiatu chake. Kisha akazitoa zile sarafu na kuzishika mkononi mwake na kutazama kwa makini, kisha akaanza kutazama huku na kule kuona kama kuna mtu anazitafuta au kama kuna mtu aliziweka, lakini hakuna mtu yeyote. Hivyo aliweka sarafu hizo mfukoni mwake. Baada ya hayo, wakati mkulima anaingiza mguu wake kwenye kiatu kingine, alihisi tena kitu kigumu kwenye kiatu chake. Lakini alipokagua akakuta tena sarafu zingine, na alipoona sarafu hizo, mkulima alipata hisia na machozi yakaanza kumtoka. Mkulima alikunja mikono yake na kutazama mbinguni na kusema, "E Mungu, shukrani mara 1000 kwa yule mtu ambaye asiyejulikana aliyenisaidia wakati huu wa shida. Kwa sababu ya mtu huyu mwema na msaada wake, sasa nitaweza kumnunulia mke wangu dawa kwa ajili ya ugonjwa unaomsumbua. Nitaweza kupata mkate kwa ajili ya watoto wangu wenye njaa pia." Macho ya mwanafunzi yule yalijawa na machozi baada ya kusikia maneno yale ya mkulima. Mkulima aliamua kuweka zile sarafu mfukoni mwake, kisha akaondoka kuelekea nyumbani kwake. Baada ya mkulima maskini kuondoka, mwalimu alimuuliza mwanafunzi wake, "Sasa niambie, ni nini kingekufanya uwe na furaha zaidi? Kuficha viatu vyake au kuweka sarafu kwenye viatu vyake?" Mwanafunzi alitokwa na machozi machoni mwake na kusema, "Mwalimu, sitasahau kamwe somo ulilonifundisha siku ya leo. Sasa naelewa maana ya maneno, furaha ya kutoa ni zaidi ya furaha ya kuchukua. Furaha ya kutoa haina kikomo. Asante sana mwalimu." Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Katika simulizi yetu, funzo kubwa tunalolipata ni kwamba badala ya kuleta shida kwa watu, tunapaswa kujaribu kusaidia watu wakati wowote tunapoweza, kwa sababu tunapompa mtu sio tu huleta furaha kwake, bali hata kwetu sisi pia. Furaha ya kutoa ni zaidi ya furaha ya kutokea. Na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Naomba tena nikukumbushe usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali ungana nami tena siku na wakati kama huwa leo. Kwaheri.